Watu wanakanyagana, hamna nafasi, AC zinagoma kwa sababu ya watu kujazana zaidi ya idadi inayotakiwa. Kwa hiyo tunaona si vyema kufanya hivi kwa sababu Watanzania wana haki ya kucheka na sisi tupo hapa, jukumu letu ni kufanya hicho kitu ambacho Watanzania ni haki yao. Tunaona tubadilishe utaratibu kwa mfumo huu hapa. Tuanze kidogo kuswitch. Show hizi kubwa ambazo zinaonekana sasa zinafanya vyema nchini, at least zifanyike mara mbili kwa mwezi. Tukianza na Cheka Tu ambayo si tumekuwa mapayonia wa hili jambo na hili gurudumu, kwa hatuna hofu ya kupionia na kuanza tena kutoa utaratibu mpya ambao najua kabisa tukiufuata pia tutakuza zaidi tasnia yetu ya ucheshi. Kwa hiyo tunataka tuanze kufanya show mara mbili kwa mwezi, namaanisha mwanzo wa mwezi, I mean katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Kama hujapiga makofi hapo, wewe utakuwa ulikuwa ulitaki hili jambo kabisa na tunakulazimisha. Yes, kwa kufanya hivi tunatoa fursa sana kwa wachekeshaji. Kwa sababu unaweza ukakuta show moja inaichukua wachekeshaji labda best 8, 10. Alafu wachekeshaji stock ya wachekeshaji ipo 30, 40. Kwa hiyo unajikuta umewanyima nafasi watu wengi sana ambao wanatakiwa kuonesha vipaji vyao, nao wakapata angalau riziki ya kuchekesha na kupata chochote kitu kupitia hapo. Sasa utaratibu huu utaanza na Cheka Tu ambayo ni ruhusa majukwaa mengine kufuata utaratibu kama huu, kama ilivyo ada kwamba utaratibu ukitoka tukiona unafaa tunaufuata, na naamini unafaa kwa sababu hata mwanzo tulioutoa ulifaa na watu wameufuata. Tunatakiwa tukue zaidi ya tulipokuwa, alafu tuache kushikilia vile vitu vya zamani kidogo. Ile habari ya kwamba Ijumaa ya mwisho wa mwezi show sisi tunafanya Ijumaa ya mwisho wa mwezi, no, no, tunatoka huko. Tasnia imekuwa, watu wanataka kuwa wengi, wanataka kuchekeshwa. Hata tukiwa na majukwaa 20 lakini yakafanyika sehemu mbalimbali siku moja, angalau mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, tunaweza tukapata fursa kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania ambao wanaamini katika vipaji hivi. Kwa hiyo tutaanza na tarehe 18, Cheka Tu itaanza na tarehe 18, na sisi utaratibu wetu utakuwa very simple. Ijumaa katikati ya mwezi tutafanya show Millennium Tower, Ijumaa ya mwisho wa mwezi tutafanya Mlimani City. Sio pana tufaa sisi eh? Na yes, Mlimani City tunaenda kama exclusive eh? Yeah, exclusive kidogo, you know. Tulianza kuenda Mlimani City na hatujawahi kuacha kwenda Mlimani City, na tunaamini tunahitaji hata sehemu zaidi ya Mlimani City kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanahudhuria show zetu taifa. Tunaelekea huko. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko kwenye level za taifa lazima tuwachekeshe watu mara mbili kwa mwezi. Kuanzia tarehe 18 tutaanza na Cheka Tu ambayo itafanyika Millennium Tower. Tutakuwa hapo kwa ajili ya kufanya jukumu letu la kuwachekesha Watanzania. Baada ya hapo tutakuwa na show ambayo inatakiwa ifanyike mwisho wa mwezi ambayo nayo tutatoa tangazo. Bahati nzuri sana ndugu waandishi, mnatupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tukiwa na jambo la baada ya tarehe 18 tutawajulisha pia. Najua litakuwa kubwa zaidi ya tarehe 18. Kwa hiyo najua show ya mwisho wa mwezi lazima tuwe kidogo tuna change mazingira na ladha. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini show ya mwisho wa mwezi inatakiwa iwe valued zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wachekeshaji wamepata fursa wa Tanzania. Kitu ambacho mimi nakipigania sana sana sana, ili hao Watanzania wenzetu miaka 10, 15 ijayo tusianze kuwacheka na kuwaita ma legend kisa tu wamefulia. Hivi unajua legend ni mtu aliyefulia kitanzania? Yaani Tanzania ukishaanza kuona unaitwa legend jua tu oh oh, hali yangu mbaya. Kwa ili tusianze kuwaita ma legend wa uongo, ma legend wa kutengeneza, ma legend ambao tunawapa cheo tu cha walifanya, lakini wao wenyewe maisha yao aya reveal kile kitu ambacho walikifanya. Inabidi wachekeshaji wawe na miundombinu ya kuuza kazi zao. Nikisema miundombinu ya kuuza kazi zao namaanisha wachekeshaji hawa tutoke kwenye uchekeshaji wa kushindana kuchekesha, tuanze kufanya biashara jamani. Mziki umetoka hapo, mziki umefika sehemu umekuwa pure business, na tunaona kabisa hata ushindani wao ni wa kibiashara. Yaani unafanya ile hype fulani hivi ya kupeleka watu kufanya biashara na kupata vipato zaidi. Kwa hiyo sisi nao tutoke kwenye uchekeshaji tu wa kwamba mimi ni mchekeshaji bora, mimi najua, mimi najaza, Hakuna jipya. Ukiongelea habari ya kujaza audience, hakuna jipya. Sidhani kama kuna show Tanzania itakuja kujaza au ilishajaza mpaka sasa kama Cheka Tu. Kuanzia namba ya people ku attend show mpaka sehemu za kufanya show. Sisi tushafanya show mpaka nje uwanjani, eh? Pale viwanja nani pale ITV pale kwa nje pale, eh. Kitu nani ITV Kijitonyama pale. Lazima tutoke kwenye habari hizi sasa za kushindana kujua, yani mimi mchekeshaji noma, mimi unajua, mimi najua sana, mimi naua. Wachekeshaji noma wapo, hata hawajatokea kwenye industry yetu bado. Wapo huko vijijini tena, wanatafuta tu nafasi. Cha muhimu tutoe nafasi zaidi, lakini cha muhimu zaidi tutengeneze fursa za kibiashara kwenye hii tasnia yetu ya ucheshi. Ambazo fursa za kibiashara ya kwanza kabisa ni wewe mchekeshaji kuuza kazi zako. Ndio maana leo tunaposema tunatakiwa tuwe na miundombinu Cheka Tu, sisi tunayo furaha kuwaona Cheka Plus. Cheka Plus, nataka nifanye hiki, niongelee hii kitu watu kidogo, naona kuna mkanganyiko kidogo, watu wanaamini Cheka Plus ni Cheka Tu. Cheka Plus ni media. Cheka Tu ni platform. Cheka Plus ni miundombinu ya wachekeshaji sasa kufikia watu wao at least na wao kupata jambo. Tunaongelea kama application ya Cheka Plus ambayo kazi yake kubwa ni kuuza kazi ya wachekeshaji. Yaani subscription based app ambayo inakufanya wewe mchekeshaji, wewe unajua una vituko ambavyo vinapendwa. Wewe unapendwa bwana, una followers milioni 3. Hawa milioni 3 hebu tuwabadilishe basi hata 2% tu wawe kipato chako, kuliko kelele nyingi Instagram, maneno mengi Instagram, lakini tukiangaliana bank account ndugu yangu, ni huzuni kwa kweli. Kwa ili tutoke kwenye huu huzuni tuingie kwenye uhalisia wa kwamba jamani, hii industry inalipa na hii industry inajitegemea, tufike kwenye hatua za kuuza hizi kazi. Leo tunapoongelea mziki, kabla ya streaming platforms, mziki ulikuwa ni struggle kweli kweli, bila show mtu hapati chochote kitu. Lakini baada ya streaming platforms, leo tunaongelea wanamziki kuwa billionaires just for selling their content. Kwa mwisho wa siku na sisi wachekeshaji tunaanza mdogo mdogo. Kuna watu watabeza huu mwanzo, lakini mimi nakuhakikishia tupe miaka yetu 5, kama hatujatengeneza mabilionea kupitia hii mifumo ambayo tunatengeneza ya Kitanzania, kabla hajaja mtu yeyote mwenye mfumo kama huu hapa na tukamshobokea kutoka nje, tunaamini kabisa mifumo yetu ya Kitanzania bado inaweza ikatengeneza hawa watu ambao wanaweza wakapata kipato kupitia tasnia hii ya ucheshi. Na ndiyo maana Cheka Plus ipo kwa ajili ya wachekeshaji wote ambao wana content za vichekesho. Cheka Plus ni platform inayojitegemea kabisa, sio Cheka Tu. Kwa sababu na watu wanaweza wasilete content zao Cheka Plus wakiwa wanaamini na wapelekea Cheka Tu. Cheka Tu ni stand up comedy platform, imetengeneza jukwaa la ucheshi, limekuwa limetoa wachekeshaji. Cheka Plus imekuja kwa ajili ya wale ambao wametoka sasa, wamejiamini, wanaweza. Tunamwongelea TX Dulla, tunamwongelea Said Saidi, tunaongelea Smart J, tunamwongelea Pasta hapa. Mtu anachekesha, anajikana kabisa,
Ugali wake ni mgumu sana.
anaamua kutumia kipaji chake cha kuhubiri kuchekesha. Bado unataka kazi hizi uzipate bure. Tunaamini hawa watu wakiweza kuuza kazi hizi kwenye platforms ambazo zinauza kazi, hawa watu wataweza kutengeneza kipato ambacho kitasaidia familia zao, lakini pia kitatengeneza legacy kubwa sana kwao, ili tunapokuja kuwaita ma legend kidogo, tuna legend inaenda na heshima fulani hivi. Au hutaki heshima?
Heshima inahitajika.
Unahitaji kuwa tu legend. Yeah, tunahitaji kuwa na watu kama hao. Kwa hiyo ndo maana jambo la pili la msingi ambalo ni kubwa sana kwetu tasnia ya ucheshi Tanzania ni kwamba tumeingia kwenye digital platforms ambazo zinauza. Yaani achana na habari ya kuwa tuna post TikTok, tuna post Instagram. Huko tutaendelea kupost tujuane, tujulikane, tupate majina, lakini majina bila ugali ndugu yangu ni kazi bure. Tunao mifano ambao walipita na majina bila ugali, nao ikawa hivyo na story ikawa hivyo. Lakini sasa sisi hatutaki kuwa kwenye hiyo generation. Hii generation ni ya digital generation ambayo vitu vinaenda na tunaona matunda ya vile vitu ambavyo vimefanyika. Kwa cha msingi sana tunawasii wachekeshaji Tanzania, chukueni hili jukwaa kama la kwenu, lifanyieni kazi. Watakaolifanyia kazi wataona matunda yake, ambao watalipuuza tutaonana baada ya miaka 3, 4, 5.
Huenda wewe ndio utakuwa umefanikiwa, utatusaidia sisi, au sisi tutafanikiwa, tutakusaidia wewe. Cha msingi mmoja afanikiwe, amshike mwenzake mkono. Mimi nadhani yangu ni hayo, na waandishi wa habari nakaribisha maswali kutoka kwenu.